Si mnasikia huko anabwata? Huko kazoea na Kisugu kubwatizana, lakini ukimpiga maswali ya kichwa anajinamia. Kwenye mambo ya Yanga yake anakuwa akili yake sio nzuri. Kwa hiyo mumvumilie na mashabiki wenu, nani wasikilizaji wenu wamvumilie. Ndugu yangu mwalimu ndo alivyo. Kwa hiyo
Unawakaribisha kwenye uwanja wa KMC.
Waje, uwanja sio wetu. Uwanja ni wa hapo. Ungekuwa uwanja wa kwetu Mo Arena kule Bunju, au asingesubutu kuja kwa sababu itakuwa tabu tu. Lakini hapa hapa KMC kwa quality yao haiwezi kufanya vizuri. Wamekimbia kule wanasema uchawi, wamekimbia kule wanasema wanatizamwa wanavochomana sindano. Kwa hiyo ina maana wamekimbia na hawataki kamera. Hapa nimemwona meneja anasema wanafunga kamera. Unajua na hii wafanye, unajua hii kiwanja kina nani kwa kodi zetu wananchi. Sasa watu wakishaanza kuchimba chimba kufukia mbuzi na nini, kamera ziongezwe, ziwekwe kote, ili mradi uwanja tu nusuru, la sivyo utaona kapeti limekatwa chini watu wamechimba. Tunawajua sisi wale. Tunawajua kule wamekimbia kwa sababu ndo walikuwa wanaelekea huko. Kwa hiyo ina maana
wanasema wameshinda wengine, mmekaa kileleni nyinyi.
Wameshinda
wengine, wanashangilia nyinyi.
Hiyo kauli ya mkosaji hiyo. Hiyo kauli ya mkosaji hiyo. Hata mwingine anaweza kusema bwana huyu kanipiga kwa taabu, lakini kanipiga kwa taabu. Mimi nina michezo mingapi? Nina michezo mingapi mimi? Nani kakwambia 10? 10 9. Pointi nilizokuwa nazo mimi na yeye kacheza michezo hiyo hiyo. Mara ya kwanza walikuwa wanasema ukiona Ngogwe anaongoza basi hajacheza. Sasa hivi hiyo kauli hakuna, na kauli ile ya ubaya ubwege sasa hivi hakuna. Hamna yoyote atakayemwambia ubaya ubwege. Ukiwauliza ubaya wanakwambia ah, kweli ubwela. Huu ndo ubaya ubwela. Tunakwenda sasa hapa ndo tunakuja kukafini kabisa, wallahi wabillahi. Hapa itakuwa balaa. Sio wacha twende Kandaziwa tukachukue pointi tatu zetu. Yeye hapa sasa atakuwa anapaogopa hata ratiba akipangiwa hata na unaona wamekwambia wachezaji wao wanachoka. Kocha anakwambia sijui mechi siku tatu. Sisi tulikuwa siku tatu tunasafiri, tunaenda kucheza huko nje. Siku tatu tunacheza na tunaokota pointi tatu. Kwa hiyo acha tuendelee. Mvua inyeshe tutaona panapovuja. Ubingwa mwaka huu wetu. Furaha lazima kwa sababu Simba yangu inanipa raha. Simba yangu inanipa raha. Kwa hiyo furaha lazima. Si mmemuona akasema gari yake hii sijui muichome gari yake. Hapo ndo mnamuona. Ndio maana nilishindwa kuvumilia nikiwa kwenye gari yangu na yeye kusema vile nimeshindwa kuvumilia. Lakini mwalimu jamani mumzoee. Haya, asante sana.